Naam, kwa mara nyingine nakuja tena karibu na mboni za macho yako na masikio yako, ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu wa majeshi aliye hai, mfalme wa wafalme, ambaye ni faraja na ndiye nyumba yetu kwa sisi ambao tunataka kujificha kwa namna yoyote, lakini yeye alituchagua sisi kuwa nyumba yake, yani mahali pake patakatifu, kwa maana hekalu ni sisi. Kwa hiyo popote tunapokuwepo, uwepo wa Mungu upo. Haina ile haja ya kusema kwamba Mungu yuko mahali hapa, no. Yaani wewe popote uwapo, Mungu yupo, ila ikiwa tu umeamua kumpokea na kumkubali. Nina jambo la matumaini mbele yangu, mbele yako, nalo ni hili. Najua kwa kipindi kirefu yupo bwana mmoja na jamaa mmoja ambaye amekuwa akishikilia mafaili yetu, amekuwa akishikilia mafaili yako au akishikilia mafaili yangu, lakini mara baada ya tulipompokea Yesu Kristo na kukubali kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, mafaili yale yalichukuliwa na yakapotezewa haki ya mashtaka ambayo bwana huyu amekuwa akiwa anayashtaki mara kwa mara, naye ni mwovu shetani ambaye ni ibilisi mshtaki, ambaye neno la Mungu limemtambulisha kwamba tazama mshtaki wa ndugu zetu ni mshtaki ambaye anatushtaki mara kwa mara kila siku. Lakini ipo neema moja ambapo yeye Yesu Kristo mwenyewe alishatuondolea hati ya mashtaka, lakini pia ujasiri tunao, kwa maana tunapoliitia jina lake anatusaidia na kutuokoa. Lakini kila mara ambapo aidha hata tunakuwa tumefanya jambo lolote ambalo ni kinyume na isivyo, haki ya mashtaka inakuwa ilishaondolewa. Lakini usijitie moyo ikiwa kumpokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa maana kama hukumpokea kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maanake kama hukuweza kupata wakili wa kwenda naye mahakamani, huwezi kushinda kesi, kwa sababu hujui namna ya kuzungumza vema, kwa sababu hujui namna ya kuweza kujitetea mbele za hakimu, hujui namna ya kuwasilisha, na utafeli na utashindwa, kwa sababu yeye ni mjuzi wa mambo na anafahamu vitu vingi, atakushinda. Huyo ambaye ni wakili wa uovu, wakili wa uasi, ambaye kazi yake ni kutafuta kuangamiza tu, ni kutafuta kurarua tu, kama ambavyo ametambulishwa kwamba yeye ni kama simba ungurumaye ambaye unguruma ili kutafuta tafuta yeyote ajitokezaye na kuzubaazubaa, ammeze, amng'ate, amrarue, amuue na kummaliza kabisa, kwa sababu ndilo lengo lake, si kujeruhi, lengo lake ni kuua kabisa, kufisha. Hivyo ndugu yangu, yamkini hapo ulipo umekuwa kila wakati umepata guilt, umepata majuto kwamba juzi nilifanya hiki, jana nilifanya hiki, mbona nimekuwa ni mtu wa kuanguka, jana nimekuwa ni mtu wa kuanguka kwenye dhambi, juzi nimekuwa ni mtu wa kukosea na kuharibu hapa na pale. La, ndugu yangu, kazi yake huyo ni kutafuta tu kukurejelezea, kukupa mambo mengi ambayo atakufanya kila wakati uendelee kuwa kwenye hali ile ile na usio kwenye hali ya kusema kwamba no, tazama nitaamka, na usahau kwamba neno la Mungu limeandika tutaanguka mara saba, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu na mara ya saba tutaamka. Na yamkini huyo aliyeandika hivyo huenda alianguka mara saba tu, huenda tangeanguka mara 28 angeamka tena. Ndugu yangu, sikutii moyo ili wewe uendelee kuendelea kuishi kwenye dhambi au tuendelee kuishi kwenye mfumo wa dhambi. Hapana. Ninalokutia moyo ni kwamba mafaili yetu maovu yaliyoko kule hayahesabiki, ila tu ikiwa tu ni moja tu kakubali kusema kwamba no, Yesu Kristo ninaliita jina lako, maana neno la Mungu limesema kila aliitiaye jina la Bwana ataokolewa. Kila aliitiaye jina la Bwana ataokolewa. Na kuna mahali pameandikwa kwamba usilitaje jina la bure la Bwana Mungu wako bure. Usilitaje jina la Bwana ikiwa wewe ni mtenda dhambi. No, imesema tena hivi, kila aliitiaye jina la Bwana ataokolewa. Kwa hiyo kama ukijiona wewe bado kuna dhambi au kuna shida au hata hujawahi kuingia kwa Kristo lakini unajiona kwamba wewe hufai, liitie jina la Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, ninakuhitaji, nisaidie, utaokolewa. Kwa hiyo neno la kukutia moyo na matumaini, ndugu unanitazama au unanisikiliza, ni hili: mafaili yetu yapo kwenye haki ya kuharibiwa na yalishaharibiwa. Ni wewe ambaye upo kwenye imani kuendelea kushikilia imani na kutokuiacha, kwa sababu imani hii tumepewa mara moja na ni ya thamani kuliko kitu kingine chochote. Lakini wewe ambaye bado haupo kwenye imani katika kumwamini na kumkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, amini jambo moja tu, liitie jina la Bwana Yesu. Mikatalia rekentre sientra bori andarababos. Muitie Bwana Yesu tu, mwambie niondolee mashtaka, niondolee majuto, ili niipokee amani, kwa maana yeye mwenyewe ndiye anayesema amani yangu nawapa, niwapavyo ni tofauti na utoavyo ulimwengu. Amani yangu nawapa kwa sababu niwapavyo ni tofauti na utoavyo ulimwengu. Amani ya ulimwengu ni kama vile unapopata pesa, dakika mbili unaanza kupata majuto na kuumia kwamba lakini kuna kitu nakikosa, lakini unapokuwa na yeye kuna kitu nakipata.
Hata unapotaka kukosea, amani hiyo inakuongoza na kukupeleka kwenye uhuru na ukweli. Nikutakia wakati mwema, nashukuru kwa kunisikiliza. Chukua hatua. Haki ya mashtaka imeshatolewa. Haki ya mashtaka imeshatolewa na mashtaka hayo yameshafutwa, yalishafutwa. Kwa sasa hivi kinachotokea ni anajaribu kutumia tu majuto yako wewe uendelee kukaa kwenye mfumo ambao utakuharibu kila siku. Kumbuka Bwana Yesu anatupenda sana na anakupenda na wewe pia ambaye hata bado hujampokea. Karibu nikukaribishe katika kumpokea Bwana Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo nikutakia wakati mwema, uwe na siku njema. Asante sana.